Mbele zaidi ya wapinzani wao ama watani wao wa jadi Wekundu wa Msimbazi Simba wenye alama 25 kwa tofauti ya alama 10. Uongozi wa klabu hiyo umewataka wanachama wa klabu hiyo kuendelea kuiombea timu yao iweze kufanya vizuri kukamilisha michezo miwili ya raundi ya kwanza katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yanga watashuka katika michezo yao inayofuata ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakimkosa beki wao wa pembeni ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wanaopika magoli kwa krosi zake kwenye michezo yao kutokana na adhabu beki wao Juma Shaban kutokana na adhabu anayoitumikia aliyopewa na kamati ya saa 72 kwa kutocheza kiungwana katika mechi iliyopita dhidi ya maafande wa Polisi Tanzania. Frederick Mwakalebela ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga.
Ya, kikubwa sasa nikasema ni kwamba tumejiandaa
Vizuri na timu katika hali nzuri, na lengo letu kama tulivyosema kwamba tufanye vizuri katika msimu huu, na kufanya vizuri maana yake ni kuchukua ubingwa wa Tanzania Bara. Hiyo ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo technical bench wanaifahamu hilo, wachezaji wetu wanalifahamu hilo, na washabiki wetu wana kiu hiyo ya kuona kwamba tunafanya vizuri baada ya kuchukua ubingwa takriban kama mara nne mfululizo. Kwa hiyo nafikiri kwamba sasa hivi tunakwenda kumalizia raundi ya kwanza kwa maana ya mechi mbili zilizobakia na FA. Ni madhumuni yetu makubwa kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Sisi kama viongozi tunatambua jukumu letu, wachezaji wanatambua jukumu lao, hali kadhalika benchi la ufundi wanatambua jukumu lao. Kwa upande wetu mashabiki wetu tuzidi kutuombea dua na pia kujitokeza uwanjani kushangilia timu yao.
Naam, huyo ni Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam.